Nawasalimu kwa jina la Yesu. Tunaendelea na somo letu la hatua saba za imani, na siku ya leo tutaangalia ile hatua ya tano. Tumekuwa na hatua ya kwanza, hatua ya kusikia, hatua ya kuona, hatua ya pili, hatua ya kutii ambayo ilikuwa ni hatua ya tatu, hatua ya kujaribu tumeiona jana, lakini na leo tunaenda kuangalia hatua ile ya tano. Na katika hatua zote hizi ni kama zinafanana, lakini ukilisikiliza zinatofautiana sana sana sana, kwa sababu ni hatua ambazo kila moja inajitegemea. Mtu anapokuwa anakuwa kiroho, mtu anapokuwa na kiimani, basi hatua zote hizi huwa mara nyingi lazima anazipitia, na kila hatua ina changamoto zake. Na ndiyo sababu tunafundishana ili kwamba tuzijue na changamoto ambazo zinapatikana katika ile hatua ambayo wewe unaweza ukaifikia. Sasa hatua ya tano ya kati ya hatua zile saba za imani ni hatua ya kuzama. Kuzama au tunaona kwamba muamini yeye huwa anafikia hatua ya kusema sasa mimi si mimi ninayeishi bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Yaani anajitoa moja kwa moja kwamba yeye ni mali ya Mungu na kila alichonacho ni mali ya Mungu. Nafikiri umewahi kukutana na watu wa jinsi hiyo ambao wao kila kitu ambacho walikifanya walikuwa wanaamini kwamba wao ni mali ya Mungu moja kwa moja. Katika hatua hii ya imani, wengi huwa wanachukua maamuzi magumu. Mfano wa maamuzi magumu ni kufunga sana, kuhama nyumbani, kuacha kazi, kuuza mali zao, kutelekeza familia, kwa kusema kwamba wao wana wito mkubwa. Ni hatua ambayo ina changamoto nyingi, kwa sababu mtu anakuwa ametendewa jambo na Mungu, ameona uhalisia. Katika hatua hii huyu mtu anakuwa sasa hajaambiwa tu kwamba Yesu yupo, bali amemuona katika kutenda kazi kwake Yesu, labda amemponya au kuna mahali pagumu amepita. Anapovuka sasa huwa anasema mimi moja kwa moja ni mali ya Yesu. Sasa pale anakuwa hawezi tena kuwa na ratiba zake, bali karibu hatua zote au ratiba zote anakuwa ni mali ya anasema yeye ni mali ya Yesu. Lakini ziko changamoto pia ambazo huwa zinajitokeza katika hatua kama hii, na ndio sababu leo tunajifunza ili tuweze kujua pia namna ya kuzikabili changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza. Moja ya changamoto ambazo huwa zinatokea, ukisoma kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 18 mpaka wa 19, utamkuta Yesu anakwenda katika nchi ya Wagerasi. Na alipofika kule alimuona Mgerasi akiwa katika mahangaiko, amekatakata kwa mawe, amefungwa minyororo, analala makaburini. Na alipofika kule Yesu aliweza kumfungua, na yule mtu ambaye alikuwa analala makaburini, alikuwa amefungwa na mapepo mengi, aliweza kufunguliwa moja kwa moja akawa huru. Baada ya kitendo kile akapokea imani ya kuzama, hatua kubwa, kwamba mimi nitakufuata popote. Akataka kwenda na Yesu kokote Yesu anapokwenda baada ya ule muujiza. Lakini ukisoma mstari wa 19 wa sura hiyo ya 5 Marko, Yesu anamueleza, anamwambia hapana, hupaswi kunifuata kila ninakokwenda kwa sababu huu ni wito wangu mimi.
Sio wito wako wewe. Kwa hiyo wewe nenda kawaambie watu wa nyumbani kwenu ulioyatendewa. Nenda kashuhudie matendo Mungu aliyokutendea, lakini usinifuate mimi. Ni kwa sababu alikuwa na uhakika kwamba hakuitwa, bali ni msisimko wa imani, ni hatua ya imani ambayo alitaka kujiachilia moja kwa moja kwamba yeye amfuate Yesu tu. Na matokeo yake unaona jinsi ambavyo Yesu anatoa mwongozo huo. Na katika hatua hii kubwa ya imani, mwongozo mkubwa ambao sasa tunajifunza ni kwamba hatupaswi kuchukua maamuzi magumu bila kuwa na uhakika kwamba yale maamuzi yanatokana na Mungu kweli, lakini pia bila kuwa na uhakika kwamba wanaotuzunguka wako salama kiasi gani. Katika hatua hii utajawa na misukumo. Nataka nifunge saba kavu, nataka nifunge siku 21 na kunywa maji tu, nataka niende kulala mlimani, nataka mimi ni yaani hatua ngumu ngumu, nataka niwe kama Paulo, nianze kuhubiri, naenda hadi msikitini, nataka kuingia msikitini nikahubiri kule ndani. Mbona Paulo yeye alienda? Ni hatua ambayo wengi huwa wanachukua maamuzi magumu sana sana sana, lakini kuna angalizo pale au kuna fundisho katika maamuzi yote magumu ambayo yanakujia. Ni lazima uwe pia na mtu. Bado tunaendelea kuonesha uwe na mtu. Katika hatua zote hizi tano, unapaswa uwe na mtu, mkufunzi, mchungaji, mwalimu anayeweza kukusaidia kwamba hiyo sio sauti ya Mungu. Huo ni msukumo wako, unapenda kuinuliwa na Mungu, unapenda kutembea na Yesu kama alivyopenda huyu Gerasi. Lakini pale ambapo utakuwa huna mshauri, huna mtu wa kuweza kukaa naye na kumweleza unayoyaona, kuna uwezekano hatua hii ikakupoteza kabisa. Badala ya kuendelea kuinuka kiimani, ukapotea kabisa na ukawa na imani feki ambayo itamtukanisha Mungu. Katika hatua hii tunaona na kujifunza kwamba wako watu wengi wanachukua maamuzi magumu sana, lakini unakuta ni kwa sababu ya misukumo na mihemko ya kutaka na wao wawe watu ambao ni watumishi wakubwa, na wala si kwamba inakuwa ni sauti ya Roho Mtakatifu. Na wengi wamechukua maamuzi kama haya. Mfano mimi nimewahi kuchukua maamuzi kama haya. Nilikuwa mahali sehemu moja nafanya biashara, Mnazi Mmoja, nilikuwa nauza pale vifaa vya simu. Ikafika kipindi nikasema sasa mimi nataka niwe mali ya Mungu moja kwa moja. Mimi kuanzia leo ni mtu wa kuhubiri tu. Nataka kuhubiri kila kona mpaka dunia nzima isikie habari. Unaona, hii ni hatua hii ya imani, imani ya kuzama. Kwa hiyo nikaacha pale biashara, nikaondoka, nikapanda gari, ninakwenda Ubungo. Kumbuka nilikuwa pale Mnazi Mmoja, napanda gari, nasema naenda Ubungo. Nikashuka Ubungo, nikaanza kutembea kwa mguu. Nahubiri kila mnayemkuta njiani na muhubiri, kila ninayemkuta stendi na muhubiri. Na moyo wangu unasema nataka kuwa kama Yesu. Mbona Yesu yeye alihubiri hivyo? Yeye alilala popote, kwa hiyo na mimi nitalala popote. Kwa hiyo nikawa ninakwenda, nikafika mahali ambapo kuna mto, nikavuka, nikakuta sehemu kuna wavuta bangi, nikawaendea. Jioni ikafika. Kumbuka nimeacha biashara, nimefungua. Haina mtu ambaye nimemwacha pale kwamba anaangalia au kwamba anauza. Ni ghafla tu kwamba tayari Roho Mtakatifu anataka kunitumia kwa viwango. Kitu kilichonipa neema ni pale ambapo nilipokaa tena nikatafakari kwa upya. Na nafikiri ilikuwa ni neema ya Mungu kwamba sasa kule kuna biashara, itakuwaje? Ndipo nilipoamua kurudi, nikafunga ile biashara. Na baada ya kufunga ile biashara, yakaja mawazo mengine ya kurudi nyumbani. Nilipolala usiku, ndipo nilipojua kwamba ule msukumo haukuwa wa Mungu. Maana yake ni kwamba ingetakiwa niendelee kuhubiri usiku, nilale popote Na ile biashara manake ingeibiwa sababu ya maamuzi magumu ya hatua ya imani ambayo hayana mshauri, hayana mtu wa kuweza kukaa naye na kumwambia mimi nimepata msukumo huu, ili muweze kupima kwa pamoja kimaandiko kwamba je, ni Mungu, kwa sababu Biblia inasema zijaribuni hizo roho kwamba imetokana na Mungu. Usifanye maamuzi bila kujaribu kwamba maamuzi hayo kweli yametokana na Mungu. Katika hatua hii nimeona watu wengi pia wakichukua maamuzi. Yuko mzee ambaye yeye alifunga siku 7, akasema yeye hatakula wala hatakunywa maji, anataka kuonana na Yesu aongee naye. Na zilipofika zile siku 7 akatoka kule ajala, anaenda kanisani kwamba anaenda kuhubiri Injili. Njiani akaweza kuanguka. Alivyoanguka aliweza kuvunjika. Waliokuja kumbeba pale na kumpeleka hospitali, basi katika vipimo vya mwanzo yule mzee akaweza kufa. Yeye aliamini kwamba akienda vile vile na njaa ndipo Mungu ataonekana zaidi, lakini ilikuwa ni imani ya kuzama isiyo na utaratibu au na mshauri wa kumsaidia kwamba nini afanye, au ni kweli ni Mungu alikuwa akimuongoza. Kwa katika hatua hii tumeona wengi sana wakifanya maamuzi mabaya yenye kumtukanisha Mungu, wakizani kwamba kwa kufanya hivyo ndivyo wanaweza wakawa na viwango kama vya Paulo au kama vya Yesu au kama vya mtu yeyote ambao wangeweza kumtamani. Kwa hiyo angalizo katika hatua hii ni kwamba bado unapaswa kuwa na washauri na mtumishi wa Mungu mbele yako unayemwamini kwamba anaweza kukusaidia kuyachunguza yote ambayo unayasikia, ili mkae pamoja, mjadili pamoja, muone maandiko pamoja, ionekane hakika kwamba huo ni msukumo wa Mungu. Wako watu wanatelekeza familia kabisa. Anasema yeye ameitwa, kwa hiyo anaenda mlimani. Huko nyuma watoto wanapata shida, watoto wanaumwa, njaa kali. Baba ameenda kwenye maombi, ameitwa na Mungu. Matokeo yanakuwa mabaya na jina la Mungu huwa linatukanwa kwa sababu ya maamuzi mengi kama hayo. Lakini jambo gani ambalo unashauriwa kufanya unapofikia hatua hii? Hatua ni nzuri sana, ni hatua ambayo unataka kweli kumwona Mungu akitenda katika maisha yako, ukiongea naye live sijui na nini, lakini bado unapaswa kuwa na neema ya kuuliza, ya kupima, ya kuchunguza. Anasema zijaribuni hizo roho zinazosema nanyi. Hapo ndipo unaweza ukachukua maamuzi. Lakini jambo la pili, lazima uage. Kama una mtu unaishi naye, una watu unaishi nao, lazima uage. Weke utaratibu mzuri, wajue unakwenda wapi. Kuna watu ambao anapotea tu, watu wanabaki wanamtafuta, hawajui amekwenda wapi. Yeye anasema tayari Roho Mtakatifu amenivaa, mbona Yesu alienda hekaluni, alibaki hekaluni bila taarifa? Matokeo yake yanakuwa ni kwamba jina la Mungu linatukanwa na linaendelea kudharauliwa kwamba hawa watu ni watu ambao wasio na akili. Kwa hiyo ni vema uage pia unapokuwa umehakika kwamba naenda mlimani ni sauti ya Mungu, au naenda kuhubiri ni sauti ya Mungu, au naenda kupoteza muda mwingi ni sauti ya Mungu, au naacha hii kazi ni sauti ya Mungu, au nauza. Kuna mtu aliuza vitu vya ndani akasema yeye anataka atoe sadaka. Kwa hiyo uwe na watu ambao unaweza wakakushauri. Wako watu wamekaa na Mungu, wameongea na Mungu, wamekaa kwenye imani, wana huduma, wana karama ambazo zinaweza kukusaidia pia kushikamana nao, ili kwamba uweze kuchukua hatua ambazo zitakuletea manufaa na matunda. Yuko kijana ambaye yeye nilikuwa bado mdogo na nilikuwa sijaokoka bado. Sasa nilidharau sana ulokole. Nilidharau walokole mno kwa sababu ya maamuzi yao magumu lakini yenye kushangaza, maamuzi magumu lakini yenye matokeo mabaya. Huyo mlokole utakuta kazi yake ni kuvaa nguo lipana, ndio utakatifu, lakini pamoja na linguo lake lipana utasikia amembebesha binti mimba, Atavaa nguo pana, utamsikia na madeni dukani. Sasa tuliwadharau sana kwa sababu ya vituko vyao. Kafika kipindi kijana mmoja akasema yeye Roho Mtakatifu amemwambia afunge kama Yesu. Yaani afunge siku 40 kama Yesu. Naona. Akamwambia wazazi wake kwamba mimi ninaingia chumbani, lakini asinigongee mtu yeyote mpaka siku 40 ziishe, maana Mungu ameniambia sitakufa, nitaishi. Wazazi wakagoma goma pale, lakini ikaonekana yeye ameamua, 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 wakamuacha. Akaingia kwenye kile chumba. Na nazungumzia hatua hii ya kuzama. Unataka na wewe umuone Yesu moja kwa moja, Mungu akupe maelekezo mwenyewe. Ni hatua nzuri. Unataka maisha yako yote yawe ni utumishi tu, ni hatua nzuri. Unataka uende huko na kule kama Paulo, ni hatua nzuri, lakini bado inahitaji mtu mlezi wa kuweza kusaidia kupima hiyo sauti ambayo inasema na wewe. Kwa hiyo akaamua akafunga ule mlango kwa ndani, akakaa siku ya kwanza, akakaa siku ya pili, siku ya tatu mama yake akasema hata kama ni imani imenipungua mimi, basi Mungu anisamehe, mimi nagonga. Akagonga sana ule mlango, anauliza, anamuita yule kijana alikuwa anaitwa Kianga. Kianga mwanangu upo? Kianga mwanangu upo? Yule Kianga kule ndani anaitika, anasema mama, usiwe na wasiwasi, mimi bado nipo. Mama akamwacha, mama akakaa roho juu. Mama akafika siku ya nne, mama akafika siku ya tano, mama akagonga tena mlango. Kianga mwanangu umo ndani? Umo? Kimya. Kianga mwanangu uko ndani? Upo? Kimya. Kianga mwanangu upo? Kianga anaitika kwa sauti ndogo sana, anasema mama, mama, wewe nishakwambia mimi sifi. Sasa mama yake aliposikia ile sauti, ikabidi mama yake aone, mambo gani haya? Mbona sauti inapotea? Jioni ya ile siku ya tano ikabidi mama tena aite, maana ilikuwa asubuhi, sasa ni jioni. Kianga mwanangu upo humo ndani? Kimya. Amegonga mlango kimya kwa muda mrefu. Mwisho akaenda kuita majirani. Majirani wakazunguka pale, wakavunja mlango, wakamkuta Kianga amelala chale. Kianga anapumua kwa mbali. Kianga yuko hoi. Ikabidi uji upikwe, uji upozwe haraka haraka. Yaani sasa kumfungua meno yashanatana, meno yameshikana. Inabidi sasa yale meno wamfungue kwa vijiko, wanaingiza kijiko kwa lazima, afu wanabinua. Kianga yuko mbali, afumbui macho. Ikabidi waanze kumiminia sasa ule uji. Kianga anaunywa haraka haraka, Kianga akanywa uji, Kianga akanywa uji. Kianga alipomaliza kama vikombe vinne hivi, ndipo anapata nguvu. Kianga anaanza kufungua macho sasa. Kianga anaona watu wamemzunguka. Kwa hiyo pona ya Kianga ilikuwa ni mama yake, kwamba imani yake ilikuwa ndogo mama yake, kwamba hapana, nataka nione haya mambo yapoje. Lakini kama wangeendelea kumnyamazia kwamba kweli atamaliza siku 40, maana yake ni kwamba yule Kianga angekufa, wangesikia tu maiti inanuka. Kwa nini? Haikuwa sauti ya Mungu, bali imani yake ilikuwa imefika hatua nzuri, ila ikakosa mlezi. Ndio wengi wanaachaga kazi hapo, ndio wengi wanaachaga wanatelekeza watu hapo wake hapo, anaondoka pasipojulikana kwamba anaenda kumtafuta Mungu, kwamba anaenda kumtumikia Mungu. Familia inabaki nalia, familia inabaki napata shida. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema hivi, yeye asiyetunza wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini.
Wewe ambaye unasema umefikia, wewe unaamua kumtumikia Mungu moja kwa moja, kwa hiyo hata familia huiangalii, wewe kazi yako ni kumtumikia Mungu. Nataka nikwambie kwamba wewe ambaye hujali familia, sasa watoto wanaombaomba, watoto wanahangaika, wewe ni mbaya kuliko mchawi, kuliko asiyeamini. Ndivyo Biblia inavyosema. Wewe ambaye unasema kwamba umejitoa, sasa mke unamtelekeza, anahangaika, wewe unasema a, we ni agent bwana, niache mimi, ninatakiwa nimtafute Mungu siku zote. Sasa umemuoa nini? Hii ni hatua nzuri, lakini inahitaji upate walezi wakusaidie, wakuongoze, lakini pia wakushauri, na wewe mwenyewe uwe mwepesi wa kupima hizo sauti. Kwa sababu katika hatua zote tunaona kwamba lazima uhakikishe nyumbani wanakula, nyumbani wanavaa, wewe mwenyewe pia uhakikishe uko salama, ndipo unaweza ukachukua maamuzi hayo na iwe ni msukumo wa Roho Mtakatifu. Vinginevyo wengi wamekuwa wakitelekeza familia kwa kujificha kwamba wanaenda kumtafuta Mungu. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo yanaweza kukusaidia wewe. Yupo mchungaji wetu aliwahi kufanya hivyo, akaanza kutafuta uso wa Mungu huko Njombe, sehemu moja inaitwa Madilu huko. Akaanza kutafuta uso wa Mungu, kutafuta uso wa Mungu kwamba yeye anaamua kufunga siku 40. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba usiku anakula, anakula, anakula mavyakula mengi. Maana mchana atafunga, alikuwa anafunga mchana, usiku anakula. Sasa usiku anakula vyakula, anakomoa ili kwamba kesho akifunga mwili uwe na nguvu. Sasa maombi yale ya siku 40 yameisha, mchungaji amenenepa. Mchungaji ana kitambi, amejaa mafuta. Mchungaji amejaa mafuta. Ametoka kwenye maombi ya siku 40. Na wako watu ambao wanatelekeza familia kusema ana maombi, kule anakoenda anakula mno. Sasa kwa kuwa hakuna anayemuona, anaenda mahali ananunua chips, anakula, ananunua kuku, anakula. Familia inasema ameenda kuomba, basi huko huwa hali hanywi. Kumbe wao wanakula sana, wanakula wanashiba, alafu wanasema wapo kwenye maombi. Sasa hatua kama hizo ndio huwa zinapojulikana zinakuja kumtukana Mungu sana. Yupo kijana mwingine ambaye yeye alisema anaamua kufunga. Tulikuwa tuna maombi ya kanisa, naye akasema anaingia maombi hayo na anafunga sana. Sasa tumefika siku ya 4 ya maombi yetu, nikamtembelea nyumbani kwake, alikuwa hana mke, amepanga chumba. Sasa nikasikia nyimbo zinaimba za kuabudu kwenye redio. Nagonga nagonga, wale wapangaji wenzake wanasema huyo tangu asubuhi hajatoka humo. Kwa hiyo nawezekana yuko anaabudu, wewe ingia tu kwa sababu yupo peke yake, hakuna shida. Kwa hiyo ile redio iko juu sana inapiga nyimbo za kuabudu. Nilivyoingia ghafla nikafungua mlango, alikuwa uko wazi, nikaingia. Nikakuta ameweka sahani imejaa chipsi, kuna kuku pembeni, kuna Pepsi ya baridi, kuna maji. Yuko anashughulika. Sasa namuuliza, ndugu yangu, wewe umesema unataka kufunga kweli kweli na unashinda ndani, kufunga kwenyewe ndo huku? Ananiambia, mchungaji, mimi na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo sitakiwi kukaa muda mrefu bila kula. Mbona hukuniambia kama una vidonda vya tumbo? Wewe ulisema unaingia kwenye maombi. Kumbe una vidonda vya tumbo, inabidi kila siku ule. Sasa mbona ulikuwa umenidanganya? Akakosa majibu, akaona aibu sana. Lakini haendi kazini, hawezi kufanya kazi nyingine yoyote. Bosi amemwomba ruhusa kwamba yeye hawezi kufanya kazi maana yuko kwenye maombi. Lakini maombi yenyewe ni kula chips na Pepsi.
Unaona? Na wako watu wengi wa jinsi hii. Hatua hii unaweza ukasema nazama, lakini ikakushinda kwa sababu huna mtu ambaye unaweza ukamuuliza. Kwa hiyo ninakutia moyo wewe ambaye umefikia hatua hii kwamba fanya ukiwa una mtu mkufunzi. Bado ni hatua za wakufunzi zote hizi tano, na bado kuna hatua mbili zimebakia, tutaangalia baadaye. Mungu akupe neema ya kunielewa, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kukuponya. Na yako mengi ambayo ningeeleza, lakini nimeandika kwenye kitabu. Ukipata kitabu hicho utasoma na kitakusaidia kukua kiimani zaidi na kujua hatua gani ukifikia ufanye nini. Mungu akubariki. Nataka kukuombea. Bwana Yesu, tazama huyu aliyenisikia sasa. Ni wakati mwingine ambao Mungu anataka kwenda kutembea na wewe. Naomba ukamwezeshe katika kila hatua atakayofikia na hiyo alionayo, ukampe mwongozo Bwana. Katika jina la Yesu ninakuombea baraka za Bwana ziwe juu ya maisha yako. Naponya ndoa yako, naponya maisha yako, ponya ujana wako katika jina la Yesu.